Mwanamuziki ambaye yupo muda mrefu kwenye game, lakini mpaka sasa hivi yani bado kasimama kwa sababu anafanya vizuri. Kila anayotoa ngoma yake anatoa hit ambayo watu wengi wanaipenda. Kwa hiyo ni mwanamuziki wa nyuma, lakini mpaka kizazi kipya ambacho cha mwaka tunachoongelea mwaka 2010 na 15 wanaona kabisa ni wanamuelewa jina, wanacheza muziki wake.
Ikitokea nafasi ya kufanya kazi na msanii, upo tayari kurudi tena Mwarabu Fighter au sasa hivi unajikita kwenye kampuni yako binafsi ambayo umeizungumzia hapa?
Mimi kama unavyoona ni Mwarabu Fighter, lakini nipo ndani ya, yani Mwarabu Fighter ni ndio jina langu ambaye ni maarufu, lakini nipo ndani ya kimvuli.
Kipi ambacho nakiona kwa mwanamuziki Diamond msimu huu?
Mimi ninachoelewa mimi tu kama ameonekana kwenye Insta story na Rick Ross. Rick Ross ni mtu ambaye ashafanya naye muziki, lakini ukiachana na muziki tu kuna brand ambayo walikuwa wanaifanya wao wote wakawa kama balozi kwenye hiyo brand kubwa ambayo walikuwa wanaifanya Diamond tokea miaka hiyo. Kwa hiyo kama kaonekana tena yuko na Rick Ross, basi ujue hapo kati yao kuna business inaendelea. Manake Diamond kama unavyomjua ni mtu ambaye yani anapokuwa na kwenye jambo lake huwa lemazi, anaenda nalo moja kwa moja. Kwa hiyo kama iko hivyo ujue kuna kitu kinaweza kikafanyika hapo kati ya wawili hao.
Amegusia ujio wa albamu yake mpya ambapo mundani amemsikilizisha Rick Ross hata ngoma mbili tatu hivi. Unadhani albamu mpya ya Diamond msimu huu ambavyo unaiangalia, ukiangalia mwaka jana alikuja na 4, ujio mpya kwa upande wake, kwa sababu wapo ambao wanaamini ya kwamba kwa sasa hivi Diamond kama ile nguvu ya kimataifa kwa upande wake imepungua, kama watu ambao walimzoea mwaka 2016 17 alivyokuwa na nguvu kubwa ambayo watu wakamtambua Diamond katika nje ya mipaka ya Tanzania. Unadhani albamu mpya ya Diamond unavyoitazama kwa safari hii itakuwa ya aina gani?
Mimi nitakuwa ni muongo kwa sababu ukiniambia albamu mpya ya Diamond, unaweza yaani albamu kama kuiona niliona tu mara moja, lakini sio mtu wa kufuatilia sana haya mambo ya muziki undani sana. Kwa hiyo naweza nikaongea swala la muziki, mimi niko nyuma nalo sana. Yaani huo ndio kweli.
Okay, kuna ushindani sasa hivi. Alikiba amekuja na media yake Clown FM. Unadhani itaongeza kitu gani kwa wasanii? Diamond ana yake inajulikana, lakini Alikiba amekuja na chake. Unadhani katika ule ushindani, kwa sababu ni wasanii wakubwa ambao wote wanatazamwa, unadhani itakuwa na ushindani kiasi gani kati ya Alikiba Diamond katika biashara ya media baada ya Alikiba kuja na yake?
Mimi nadhani tu kibiashara imekaa vizuri kwa sababu ukiangalia Alikiba ni msanii mkubwa, Diamond ni msanii mkubwa. Kwa hiyo Diamond na radio, Alikiba naye kaja na radio. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sasa inakuwa ni moja ya fursa hata wale vijana chipukizi ambao wanaanza muziki leo wanaweza wakawa wanapata nafasi nyingi sana kupitia hizo media zao. Kwa hiyo mimi nadhani tu ni jambo zuri sana na nadhani hata wanamuziki wengine wajifunze kupitia hao jamaa waweze nao kufanya vitu kama hivi.
Unadhani
Itazidi kuongeza chachu ya muziki hapa nyumbani.
Alikiba anacho kujifunza kwa Diamond katika kuhakikisha media yake na inakuwa?
Unajua sisi binadamu yote anaishi kwa vision. Kwa hiyo anajua anachokifanya mpaka alipofikia pale kusema nafanya hiki. Kwa hiyo anajua anachokifanya. Kwa hiyo naamini kabisa utakuwa tu ni ushindani mzuri wa kibiashara hivyo yani.
Lakini Diamond si tayari kashaonyesha mafanikio kwenye media. Kwa upande wake, labda pengine ukimwangalia Alikiba kwa vile ambavyo amekuja na Clown na Wasafi watu wanaijua kwa sasa hivi ni moja kati ya media pendwa. Sasa kuna kitu ambacho Alikiba anatakiwa kukidokoa kwa mdogo wake Diamond ili naye asimame katika media yake.
Mimi nadhani mpaka kaamua kufanya jambo hilo, ina maana lazima atakuja na njia tofauti, kwa sababu kama ulivyosema ile ni biashara. Kama biashara ina maana hawezi kusema kuna vitu adokoe, kusema atakuja na njia ambazo zinaweza vile vile zikaleta utofauti zaidi. Mimi nadhani hivyo tu, kutokana ile ni biashara.
Ukisikia mtu anakuambia kwamba Insta live ya Diamond leo na Rick Ross aliifanya kwa ajili ya kuua kiki au kuua trending ya uzinduzi wa media ya Alikiba siku ya jana, hivi unaweza ukatafsiri vipi ukisikia mtu anakuambia hivyo?
Hiyo mimi kwenye hilo no comment, maana sina tafsiri yoyote.
Lakini watu wanaizungumzia hivyo kwamba
Ni tabia tu za watu tu kuzungumzia jambo ambalo linakuwa tofauti na wao, lakini mimi nadhani tu mtu huyu kafanya kitu chake na huyu kafanya kitu chake kwa wakati tofauti. Kwa hiyo sio swala kama hilo. Mimi naona Yuko sawa tu, na sio nia ya kuua kiki ya media. Ile media itaenda vizuri na watu watamwangalia Diamond kama Diamond hivyo.
Yaani kibiashara Diamond anaweza akafanya hivi kuwa trending ya mwenzake.
Anasema
Nadhani kibiashara Diamond anaweza akafanya hivyo.
haiwezi kutokea kitu kama hicho. Kwa hiyo tu ni taratibu tu ambazo watu wanaziangalia wao.
Sawa, labda kwa muda ambao umefanya kazi na wasanii, kitu gani ambacho kinasababisha ama kinapelekea wasanii wengine kupotea kabisa kwenye ramani ya mziki wa Bongo Flava, tofauti na Diamond sasa hivi yuko juu, wengi wameshuka, shida iko wapi?
Mimi naona tu ni upande wa management, kwa sababu kama unakuwa na management nzuri na timu ambayo ilieleweka, mimi nadhani lazima unachokifanya lazima kiende. Kwa hiyo hata walioshuka unakuta sometimes wengine walikuwa wanajiongoza wao kama wao. Msanii kashatengeneza brand, kashaweka nyimbo nzuri, inafikia kipindi sasa hapo hapo tu anaweza akapigiwa na tajiri ambaye yuko Geita moja kwa moja direct msanii, na akaongea naye biashara, akaenda Geita akafanya show na akarudi bila kuwa na usimamizi wa mtu. Kwa hiyo msanii kama huyo kurudi nyuma ni rahisi kuliko kwenda mbele. Ya, lazima kuwe na meneja, meneja apigiwe bageni business ndo msanii atoke. Msanii akiwa anajimanage mwenyewe naye inakuwaga ni shida. Ndio maana asilimia kubwa hata uliona walifanya vizuri na waka drop, wamejimanage wenyewe, hawana management nzuri. Yeah.
Sawa, labda neno la mwisho kwa Jinako, ukiwa ndo kwanza unaenda huko ndani kuangalia mambo ambayo huenda yakaendelea huko ndani.
Mimi niseme tu Jinako na timu inomzunguka kwa usiku wa leo itakuwa ni balaa, kwa sababu kama unavyoona watu wanazidi kumiminika hivi, kwa sababu ni watu ambao yani wakiwa wanaamsha kweli kwenye stage. Maana unavyoongelea Jinako leo ndio usiku wake, lakini kumbuka kabisa kuna Joh Makini, kuna nani, wote nadhani watakuja kumsupport, na nadhani usiku wa leo utakuwa ni mzuri zaidi hapa Beach Kibirizi.
Na Diamond pia yupo.
Yeah?
Na Diamond pia atakuwepo.
Yeah. Ndio maana nimekwambia usiku wa leo ni usiku wa balaa zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na jambo zuri kama unavyoliona hivi. Yeah.
Shukrani sana bro.
Na mimi nashukuru sana. Asante sana.